Kama nilivyoweka utangulizi kwamba nitaenda kufundisha vipaji vya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vipaji hivi vinapatikana na nani? Vinapatikana na mtu ambaye ana bidii ya kutafuta. Haleluya.
Amen.
Kama wewe una bidii ya kutaka na kutafuta hivi vipaji unavipata. Sio unakaa tu nde, usikae tu hovyo hovyo alafu unataka Roho Mtakatifu akutumie. Haleluya.
Amen.
Hauwezi kuvipata vipaji vya Roho Mtakatifu ukiwa umekaa tu. Ni lazima uwe mtu wa maombi. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe mtu wa maombi kila wakati, uwe rohoni. Usitembee mwilini tu, uwe mtu wa rohoni. Uko duniani lakini unatembea ulimwengu mwingine. Haleluya.
Amen.
Unavipata vipaji hivi kwa kutafuta. Haleluya.
Amen.
Unavitafuta kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unavitafuta kwa maombi, kwa kusoma neno la Mungu. Neno liwe kwa wingi ndani yako. Ukiwa na neno kwa wingi ndani yako, utavipata vipaji hivi vya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu ambaye ana nia, mtu ambaye ana nia na kusudi, ndo anapata vile vipaji, vile vipawa vya Roho Mtakatifu. Anakuwa na nguvu nyingine, haogopi chochote, kwa sababu Biblia inasemaje? Hakutupa roho uoga, bali roho ya ujasiri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatujapewa roho wa uoga, hatuogopi chochote, kwa sababu tunaye mfalme wa wafalme, tunaye Mungu kutoka mbinguni, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna cha kututisha duniani, hakuna chochote cha kutuogopesha, maana tunaye Baba ndani yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na vipaji vya Roho Mtakatifu na jana ulipakwa mafuta, una uwezo wa kutamka, una uwezo wa kutengeneza kitu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaumba kitu kikatokea. Haleluya.
Amen.
Kama ni watoto wako, kama wewe ni mwanamke, unataka watoto wako wawe na tabia njema, unaumba hiyo tabia ndani yao, maana umepewa hayo mamlaka.
Yes. Amen.
Kuna Roho Mtakatifu ndani yako, na vipaji vya Roho nitakufundisha jioni ya leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa kama uko dunia, kama uko mbinguni, lakini watu wanakuona uko duniani, kumbe wewe uko mbinguni.
Yes.
Wewe unayawaza ya mbinguni, haubabaishwi na chochote cha hapa duniani.
Amen.
Hakuna kitu kinachokutishia. Haleluya.
Amen.
Tuna nguvu kwa sababu tunaye Baba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza na mstari wa Wakorintho wa kwanza 12 na mstari wa 4 mpaka 11. Bishop, naomba utanisomea. Mimi napenda kusomewa taratibu. Haleluya.
Amen.
Unaenda mstari kwa mstari.
Wakorintho wa kwanza
12 na mstari wa 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Amen.
Amen.
Basi kuna tofauti za karama. Haleluya.
Amen.
Bali Roho ni yeye yule. Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine anaweza akawa na karama ya utume, mwingine anaweza akawa na karama ya kinabii, lakini Roho ni yeye yule. Haleluya.
Amen.
Tukiwa kama mwili wa Kristo tunaujenga ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakuna kusema huyu ni wa hivi, kwa sababu sisi wote ni mwili wa Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kufungwa na madhehebu. Tunatawaliwa na Roho mmoja Ambaye ni Roho wa Mungu.
Mmoja. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatawaliwa na Roho wa Mungu, hatutawaliwi na roho zilizopo duniani. Hizo roho zipo ndio, lakini sisi tunatawaliwa na Roho wa Bwana.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu yeyote anataka kuweka zile kuta za dhehebu, huyo bado kuna roho nyingine inayomtawala. Lakini kama anatawaliwa na Roho wa Bwana, hataogopa kwenda semina kwa mchungaji fulani kwa sababu eti sio wa dini yake. Haleluya!
Amen.
Kumbuka sisi tunatawaliwa na Roho yule yule.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema ameni yenye nguvu.
Amen.
Sitaki amina ya njaa njaa, nataka amina yenye shibe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya. Tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Amen. Tunaendelea tena, pana tofauti za huduma
Tena pana tofauti za huduma,
na Bwana ni yeye yule.
Na Bwana ni yeye yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pana tofauti za huduma. Ukishaelewa hivyo, hutakuwa na majungu na mwenzio. Haleluya.
Amen.
Huyu anatabiri kuniliko, hutakuwa na wasiwasi kwa sababu karama ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine ni mtume, mwingine ni nabii, mwingine ni mwinjilisti. Unafanya kwa nafasi yako. Haleluya.
Amen.
Unagombana na mtu ya nini? Mbona unakuwa mtoto jamani? Inabidi tukue viwango vingine.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Inabidi kukua viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Bwana ni yule yule. Hebu turudie huo mstari, mstari wa 5.
Tunarudia mstari wa 5.
Ehe, Ehe.
Tena pana tofauti za huduma
Pana tofauti za huduma na Bwana Ni yeye.
na Bwana ni yeye, Ni yeye, ni yeye yule.
Ni yeye Amen. Haleluya.
Amen.
Pana tofauti za huduma. Mwingine ana huduma yake ya kudeki, kufanya usafi, lakini wewe unataka umuonee wivu anayeongoza maombi. Kila mtu, tofauti zipo za huduma, lakini Bwana ni yeye yule.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtumikia Bwana mmoja. Kama ni kazi ya Mungu, tunamtumikia Bwana yupi?
Mmoja.
Bwana mmoja. Bwana wetu ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Tunamtumikia Mungu huyo huyo mmoja. Fitina ya nini? Magombano ya nini?
Yes.
Sijui siamini hiki ya nini? Haleluya.
Amen.
Kama una roho, unajua kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umejawa na Roho Mtakatifu, utatamka vya rohoni.
Yes.
Hautahangaika na vya mwilini, maana havina faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hautahangaika navyo. Haleluya.
Amen.
Hautaanza kusema nimemwona fulani, hivi leo ulimuona? Kwanza wanawake jamani, hivi ulimuona leo fulani alikuwa leo amevaaje? Uliona? Hayo hayatakusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi ni wa Bwana mmoja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wa nani?
Bwana mmoja.
Mungu wetu ni huyo huyo mmoja. Haleluya.
Amen.
Tuendelee, mtumishi.
Tunaendelea.
Ehe.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote katika wote.
bali Mungu Haleluya.